Herina alimsabahi mama yake kwa uchangamfu. Marahaba mwanangu, karibu, karibu mezani, alisema Bi Makali. Herina alisogea kwenye meza. Alivitazama vyakula vilivyokuwa vimeandaliwa mezani. Laiti hamu ya chakula ingerejea. Mama yake alikuwa ametayarisha muhogo wa kuchemsha na viazi vikuu. Palikuwa pia na matunda. Japo Bi Makali alijua kwamba Herina alipenda vyakula vya kiasili, hakuwa na hakika kama angekula muhogo. Majuma machache yaliyopita yalishuhudia mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanawe. Alikuwa na mazoea ya kula vitu vyenye sukari na mafuta mengi. Japo awali hakuwa mlaji mkubwa wa mikate, tangu maisha yake yaanza kumwendea upogo, alizoea kula mkate uliopakwa siagi. Wakati mwingine angekula vimada kwa siku mbili mfululizo, ingawa hapo awali hakuwa na mazoea hayo. Wakati mwingine angebeba staftahi yake kuilia chumbani mwake na baadaye kuirejesha jikoni bila hata kuigusa. Leo mama aliona kuwa nafuu. Mwenyewe Herina alikuwa kajileta sebuleni. Alipotazama mwanawe aliona matumaini machoni mwake. Alijua kuwa safari ya mwanawe ya kupona ilikuwa imeng'oa nanga. Japo kulikuwa na dalili za kuvunjikiwa nyuma ya macho yake Jasiri, alikuwa na hakika kwamba mwanawe alikuwa ameamua kudhibiti mkondo wa maisha yake. Walikula kimya kimya. Ilikuwa siku ya Herina kujitayarisha kwenda shuleni. Hili liliwapa furaha ingawa hakuwa aliyemwambia mwenzake. Bi Makali alikuwa na hamu ya kuzungumza na mwanawe, kumwambia kwamba elimu ya siri salama, kwamba hangemruhusu yeyote kuitilia vizingiti. Hata hivyo, aliamua kuufyata ulimi. Alihofia kwamba mwanawe angejizika tena katika hali ya jitimai. Alisemea moyoni kwamba wangezungumza zaidi wakielekea madukani. Herina aliinuka na kuviondoa vyombo kutoka mezani. Alipanguza meza kisha akaelekea jikoni kuosha vyombo. Saa 3 asubuhi Herina alikifungua kijiredio cha rununu kusikiliza taarifa ya habari akiwa hapo sebuleni. Mama yake aliona hii pia kuwa ajabu. Hapo Herina alisikia wazazi wakihimizwa wawapeleke watoto wao shuleni. Kiredio kilisema kwamba mzazi yeyote ambaye atapatikana akimzuia mtoto wake kujiunga na shule atatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Herina aliposikia kauli hii ya mwisho, alikizima kiredio ghafla na kuinuka kuelekea chumbani mwake. Mama yake alijua kwamba kauli hiyo ilikuwa imemtonesha kidonda mwanawe. Humo chumbani, Herina alijitupa kitandani na kuachilia gharika ya machozi kumpukutika. Alijililia yeye mwenyewe. Alilia kwa kukosa kujiunga na wenzake siku ya kwanza ya shule ya upili. Alikuwa katika hali hii aliposikia mtu akipiga hodi kwao. Japo hakujua ni nani, damu ilimganda mishipani na kijasho chembamba kikaanza kumtiririka kwenye uti wa mgongo. Hodi huku, hodi, wenyewe mpo? Bi Makali aliisikia sauti hiyo kwa mbali kutoka kwenye kochi ambako alikuwa ameketi akimngojea mwanawe. Ni sauti ambayo alijua fika. Ni sauti ambayo alichelea sana kuisikia.
Bi Makali alinyamaza ji. Alionekana kama mtu aliyeshauri moyo wake kuitikia wito. Hakujua anyanyuke aende mlangoni kuufungua au aelekee chumbani mwa mwanawe kumkinga. Hatimaye busara ilimtuma kwenda mlangoni kumfungulia aliyekuwapo. Akilini aliwaza kwamba mtu hakatai mwito, hukataa atiitwalo. Mjumbe mara zote hauawi, hana hatia. Bi Makali alifungua mlango na kubaki ndani huku amejishikilia kwenye fremu. Amini usiamini, aliyebisha alikuwa Dina. Yeye na Dina walitazamana kama ndio wanakutana kwa mara ya kwanza. Nafasi iliyokuwa baina yao ilikuwa ndogo mno, lakini walionekana wamebaidika kama mbingu na ardhi. Dina alimkazia macho Bi Makali kana kwamba alitaka kujua kwa nini hampishi ndani.
Karibu mwambie.
Haya, tuanze tena kwa hakika. Kwa hakika, karibu amwambie Simile. Bi Makali naye alimtazama Dina kwa macho yaliyomuuza. Kimekuleta nini huku baada ya siku zote hizi? Kwa nini unakuja kunivurugia mipango? Baada ya dakika kadhaa, Bi Makali alisema kwa sauti ya chini, karibu wifi, karibu shangazi ya Irina. Tulikuwa tumevunjika moyo. Shangazi Dina alimtazama Bi Makali huku amejawa na woga. Alihofia kwamba huenda mama huyu alikuwa ameghairi nia. Baada ya muda alijitia huzuni na mambo na kumjibu wifi yake huku akiangalia chini. Pole sana wifi yangu, sikukusudia kuwatia wasiwasi. Nilikumbwa na matatizo fulani nilipoondoka hapa. Dina alisema haraka asije akagunduliwa kuwa anamdanganya wifi yake. Mamake Irina aliachilia kilio kikubwa ambacho kilimtanabaisha Irina kuwa siku ya siku ilikuwa imefika. Dina alijaribu kumpoza Bi Makali. Alisema kwamba hata yeye alishangazwa na uamuzi wa mzee Makali. Haya yote yalipitia kwenye sikio moja la Bi Makali na kutokea kwenye sikio la pili. Mume wake hakuwahi hata siku moja kutaka kumuumiza yeye na mwanawe. Itakuwaje katika utu uzima wao aanze kumuumiza?